La kwanza, nasisitiza sana kuzingatia sheria, taratibu na miongozo yetu tunapokuwa barabarani. Amezungumza mkuu wa taasisi hapa. Wapo baadhi ya wenzetu maafisa usafirishaji wanaendesha vyombo vya moto kule barabarani bila kufuata utaratibu, bila kufuata sheria, bila kujali afya zao. Naomba kupitia kikao hiki, kupitia mafunzo haya, tunapokwenda kule tukawe mabalozi wa kuendesha vyombo vya moto kwa kufuata taratibu, miongozo na sheria zote zinazotuongoza kule barabarani. Lakini pili, tuendelee kupambana na uhalifu. Wapo baadhi ya maafisa usafirishaji wanakuwa sehemu ya uhalifu. Anambeba abiria, anaenda naye hapo mbele, anatafuta sehemu ambayo ni asili, anamfanyia vitendo vya kikatili. Watu wa aina hiyo tuwakatae na tuwaripoti kwenye vyombo vya dola, wachukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Lakini tatu, tufanye kazi kwa malengo. Tunapofanya kazi zetu hizi tuwe na mipango kwamba mimi nitakuwa afisa usafirishaji wa bodaboda kwa kipindi cha mwaka mmoja. Baada ya mwaka mmoja nataka ninunue taksi. Baada ya mwaka mmoja nataka ninunue Noah. Baada ya mwaka mmoja nataka ninunue daladala. Lakini pia tusisahau kuishi. Tunatafuta fedha hizi ili tuweze kuzitunza familia na sisi wenyewe. Wapo watu wanatafuta fedha usiku na mchana, lakini wao wenyewe hawaishi. Amepata shilingi 20,000 kwa siku, ametoa labda 10,000, labda hiyo pikipiki ni ya mkataba, 10,000 iliyobaki anahonga. Hata nyumbani kwake hanunui mboga, hata yeye mwenyewe kula vizuri hapana. Hilo tulikatae. Lazima tunapofanya kazi tuitunze miili yetu, lakini pia tuzitunze na familia zetu.